Hello, habari mpenzi mtazamaji, habari za wakati huu, na leo tutakuwa na Getrude Mweta. E bwana, Getrude Mweta au kibibi wa Huba, nafikiri wengi tunamfahamu jinsi alivyo na roho mbaya huyu mama anapokuwa kazini. Lakini je, kuna ulilolipata nyuma ya pazia juu ya Getrude Mweta? E bwana, inasemekana huyu mama ni mcha Mungu hatari, yaani ni hatari, ni mtu ambaye anasali sana, ni mtu ambaye anamjua Mungu sana. Lakini ukiangalia kufanikiwa kwa msanii ni kuwaonyesha watu uhusika ambao umepewa kikamilifu, ndicho anachokifanya Getrude. Ukiangalia alivyocheza kwenye Huba, oh my God, utasema huyu ni katili kweli kweli, ni mtu mwenye roho mbaya kweli kweli, na amekuwa akizitendea haki sana sehemu au uhusika ambao amekuwa akipewa. Lakini sasa njoo kwenye peji yake ya Instagram utaona jinsi ambavyo anamjua Mungu, jinsi ambavyo ana hofu au uoga wa Mungu. Hii hapa inawafanya mashabiki wachanganyikiwe kidogo kwamba Getrude wa Huba na Getrude huyu wa ukweli sasa tunayemuona kwa Instagram na maisha yake ya kawaida imekuwaje? Hii ni sawasawa kwa Godiliva. Godiliva amekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana uwezo mkubwa wa kuvaa uhusika tofauti tofauti, ila ni mtu ambaye anamcha Mungu sana, ni mtu ambaye anamjua Mungu, ameokoka, ana hofu ya Mungu na kila kitu. Kwa hiyo Getrude pamoja na Godiliva ni watu ambao wamekuwa kwenye maisha yao ya nje wamekuwa wakimjua Mungu ipasavyo. Wewe komenti yako ni nini juu ya maisha haya wanaoyaishi? E bwana, usisahau kulike, kukomenti na kusubscribe. Asante sana.